Sana asubuhi, omba sana na mchana, omba sana na jioni, Bwana hutusikia. Mungu hujibu maombi. Mungu hujibu maombi asubuhi na mchana, hata hutungojea tena wakati wa jioni. Ninawashukuru sana kule Itewe, kanisa la Isanga Mbozi, kwa sababu watoto wale jana wamesema wamekusanyika na wao wako pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Alfa, tumeimba wimbo huu makusudi kwa sababu jana mmesema mlikuwa mnatuombea. Watoto, jana tumeombewa. Unajua, mnapoomba Mungu anasikia. Watoto, tukiomba Mungu anasikia na Mungu anatenda. Mungu
Huyu hapa anamkimbiza.
Nini?
Huyu hapa anamkimbiza.
Kwa nini unamsumbua? Kwa nini unamsumbua? Hebu kaeni watoto niwaambie kwanza. Hebu kaeni, hebu kaa kwanza, pole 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 mwanangu. Kaa hapa.
Wewe.
Nenda kaa pale na Gideon. Rafiki zangu, swali kubwa najiuliza, pale unapokuwa umeonewa, wewe huwa unakimbilia kwa nani? Hebu niambie, nyumbani kwenu ukionewa, huko shuleni unaonewa, unasema nitakusema kwa nani?
Kwa mwalimu.
Ehe, na mtaani ukionewa, Samuel, ukionewa mtaani unasema nitakusema kwa nani?
Kwa mzazi.
Kwa mzazi. Niambie, wazazi waliopo kati ya baba na mama, huwa unasema kwa nani? Ni nani bingwa gangwe nyumbani?
Kwa baba. Kwa baba.
Kwa baba. Sumai, ni nani ambaye unasema nitakusema leo? Ni nani ambaye unajua nyumbani?
Nitakusema kwa baba.
Kwa baba. Kumbe baba ndio walinzi, ndio mnajua, ndio kila kitu. Lakini swali nauliza, ikitokea sasa, ikitokea unalia pale nje, unalia unalia, nani huwa anaitika haraka kutoka ndani kati ya baba na mama anayekuja kukusaidia? Gideon, mpe Gideon microphone. Nani huwa anakuja kati ya baba na mama? Nani anakuja haraka?
Nasema kwa baba.
Takusema kwa baba, usiniseme. Gideon, usiniseme kwa baba. Haya, nani ukionewa ukalia nje, huwa nani anawahi kati ya baba na mama?
Mama.
Hey, mama. Mama mna sifa za kuwahi. Hey, sikilizeni niwaambie, somo la leo linasema kilio kikuu jangwani. Kilio kikuu. Unajua maamuzi yako leo ndiyo furaha yako. Palikuwa na mama mmoja. Mama huyu alikuwa amepakata mtoto wake aliyempenda sana. Na tazama, walikuwa wamebeba chakula, mikate na maji. Safari ilikuwa ndefu katika jangwa wakipita. Mtoto akaanza kulia, maana chakula kile kilikuwa kimekwisha. Hawakuwa na maarifa tena. Mtoto analia, chakula kimekwisha, mama hawezi kumnyonyesha, maji yamekwisha, mikate imekwisha, afanye nini jangwani? Mama akatafakari, sina njia, huyu mtoto atakufa hapa jangwani, bora nimtandikie sehemu, nimtandikie sehemu, nimuweke mtoto huyu. Kikombe changu hakina maji, chakula nimemaliza.
Potelea mbali, akatazama mahali karibu na kichaka cha jangwani, akamweka mtoto wake, akamlaza. Kwa masikitiko akaondoka akisema, bora niende zangu pembeni, nikae pembeni, nikae, sitaki kumwona mwanangu mwenyewe anakufa. Mama wanapenda watoto wao kweli kweli, ndio maana mama hukimbia kwa haraka, wanapenda. Hawatafurahi watoto kama hawa kuwaona wakifa. Inahuzunisha kiasi gani! Je, Mungu angeweza kusikia sauti ya mtoto huyu anayelia? Maana hakuna mtu mwingine jangwani. Na ndipo Sumai, tusomee fungu hili zuri nalolipenda, Mwanzo 21 fungu la 17, nalo linasema, Sumai soma.
Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia.
Una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Hajiri asijue, akaenda kwa mtoto. Justin, hebu soma fungu hilo vizuri, Mwanzo 21 fungu la 19. Justin, soma kwa sauti kama vile Justin, soma. Tuweza kusoma wote?
Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akajaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
Amina, haleluya. Mungu akafungua njia. Amesikia sauti, lakini bado anatoa alilohitaji. Anatoa maji kwa mtoto, anapata maji, anampatia maji. Kama Mungu anafanya hivyo, alifanya hivyo kwa Ishmael ambaye tunamuita Ismail. Wakati huo jangwani alipolia, Mungu akasikia. Hakusema nimesikia sauti yako mama, alisema nimesikia sauti ya mtoto wako. Kumbe Mungu anasikia sauti ya watoto. Mungu anasikia sauti za watoto. Haleluya watu wote. Hata leo atasikia sauti yako. Rafiki zangu, kama alisikia kilio cha Ishmael katika jangwa lile la Beersheba, hata leo atasikia sauti yako ukiomba. Mtoto katika nyakati zote, hata ukifikia ukomo wa uwezo wako wa kufikiri kwamba nina njaa, nimefika mwisho, wewe lia tu kwa Mungu, atasikia. Pale ambapo umefanya mitihani unapata 0-0, lia tu, Mungu atasikia. Mlilie, atakusikia. Saa ikifika atakupatia maji, atakupatia hitaji lako, atakutendea mazuri, atakusaidia kwenye mitihani. Wanaokuonea hawatakuonea tena. Mbona mtakuwa marafiki? Mbona hamtahuzunika? Chukua mambo haya matatu, chukua haya mambo matatu. Ukitaka kuomba leo tunajifunza jinsi ya kuomba. Ukitaka kuomba watoto, fuatisha maneno haya. Moja, sema moja. Moja, sikusikii. Moja.
Moja.
Mpe Mungu utukufu. Mungu apewe utukufu na shukurani. Unaanza, unapoanza kuomba, uwe umepiga magoti, umesimama, vyovyote vile, umelala kitandani, unaumwa, basi kama umepiga magoti unasema kwanza, Mungu utukuzwe. Asante Mungu muumbaji, asante Mungu muumba wa mbingu na nchi. Mpe kwanza utukufu. Nimesema moja, mpe Mungu utukufu.
Kufu.
Mbili, sema mbili.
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 Nimesikia hiyo besi Gideoni. Mbili, ungama, yes, ungama dhambi.
Mbili.
Sema ungama dhambi.
Ungama dhambi.
Kama dhambi.
Mwambie baada ya kumpa sifa, mwambie Mungu nisamehe kwa sababu nimeiba, nimepiga, sikutii wazazi. Mwambie makosa yako yote, na kama ulimsamehe rafiki yako alikukosea, umsamehe, ndipo uombe msamaha kwa Mungu. Sema tatu, Mwambie shida yako sasa.
Tatu.
Shida yangu ni maji ya kunywa, shida yangu ni darasani, shida yangu kuna mtoto mgomvi alinikimbiza mpaka hapa mbele, shida yangu mimi sina pesa za ada, wasaidie wazazi wangu. Mwambie shida zote. Mungu wetu ni kila kitu. Mungu wetu anamsikiliza kila mtu. Hata wote tukianza kuomba hapa, Mungu anasikia. Anamsikia mtu mmoja mmoja, mtoto mmoja mmoja. Sikio lake sio zito kwamba sisikie, kwamba eti yuko bize kumsikiliza Gideon au kumsikiliza Justin. Yeye anasikia watu wote. Wewe omba kila kitu unachotaka kwa Mungu. Pumzi yako na iwe maombi. Hebu tupumue. Chagua. Wakati mwingine ukitembea hata sema Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika unaendelea kukalili hapo ukiomba Mungu. Bwana atujalie kila siku, mpigie simu Mungu asubuhi, mchana, jioni. Usikubali kutoka nyumbani asubuhi kwenda shule hamjaomba. Sema sijaomba.
Sijaomba.
Usitoke nyumbani kabla.
Sijaomba.
Usiende kulala kabla.
Sijaomba.
Usitake kula kabla.
Sijaomba.
Usitake kujisomea kabla.
Sijaomba.
Leo mtoto mmoja, wote tutaomba halafu tutaimba. Fumba macho tuombe. Nitaomba nanyi wote mtanifuatisha hata vituoni. Wote tutaomba. Asante Mungu
Asante Mungu
uliye muumbaji wetu,
uliye muumbaji wetu,
utusamehe makosa yetu leo
utusamehe makosa yetu leo tuliyofanya.
tuliyoyafanya. Taja kosa ulilolifanya leo. Mungu wetu,
Mungu wetu,
utubariki katika vipindi hivi,
tubariki katika vipindi hivi,
utupatie mahitaji yetu ya msingi,
tupatie mahitaji yetu ya msingi,
nguo za kuvaa, chakula na akili, kwa jina la Yesu.
nguo za kuvaa, chakula na akili, Kwa jina la Yesu.
Wote tuseme amina.
Amina.
Sasa unajua kuomba, na kama unajua kuomba, simama tuimbe.
Ni ahadi yake kwamba atarudi kuja kuchukua wanaompenda. Ninatamani, je, watamani maisha ya umilele? Ninatamani, je, watamani maisha ya umilele?
Oh, haleluya.
Najua atarudi kutuchukua juu, tuishi naye Mungu maisha ya umilele.
Najua hakika.
Najua atarudi kutuchukua juu, tuishi naye Mungu maisha ya umilele.
Mbarikiwe leo jioni, sisahau kuomba. Hata nikitoka watoto tunapokwenda, endeleeni kutembea mkiomba, mkiomba. Chukueni vitu vyenu huku mkiomba. Chukua ulichokuwa nacho chote, chukua chote, hata kikoi chukua, hata pochi chukua. Ukishika pochi hivi ukitembea, unaomba Mungu. Ukichukua hiki unaenda tembea ukizungumza na Mungu. Bwana awabariki.